Assalamu alaikum. Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shukran. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Karibuni tena ndugu zangu katika iman. Tulikuwa tukiongelea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayosema hautonyanyuka mguu wa mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe juu ya mambo manne. Tukisema Allah subhanahu wa ta'ala atakujaji siku ya Kiyama, atakupa kitabu chako, kitabu mambo yote uliyofanya kwenye dunia. Allah anasema kwenye Quran, mja atasema la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kina nini hichi kitabu? Hakijaacha dogo wala kubwa, la umekikuta humo ndani. So, licha ya hayo utakayoyakuta kwenye kitabu chako, Mtume anasema hautonyanyuka mguu wa mja siku ya Kiyama mpaka uulizwe juu ya mambo manne. Actually maswali magumu sana. Hebu haya jitafakari sasa hivi kusema unayajibu. La kwanza, umri wake, an umrihi, umri wake aliutumiaje? So hii ndio tunasema kabla ya kupigiwa mahesabu jihesabu kwanza. Umri wangu mimi nimeutumiaje? Sio hivyo, umri wako kuanzia utotoni mpaka tu uzee, and then kwanza kuna kipengele tena cha pili ndani ya umri huo huo, lakini Allah atakuuliza ujana wako. Swali la pili ni ujana wako uliuchakachua vipi? Uliuchakaza vipi? Kwa kuna umri and then kuna ujana, sababu ujana ndo muda muhimu sana mwanadamu anautumia pale ujana wake kuuchakaza namna anavyotaka. And then an malihi, mali yake. Hii mali ina maswali mawili. Mali yako umeichuma vipi na umeitumia vipi? Mali yako umeichuma vipi na umeitumia vipi? Hapa kwenye mali actually ni sehemu ambayo tunatakiwa kuwa positive sana. Yaani kwa mwanadamu inashangaza sana, kuna msikiti mtu anaswali anaona kama yeye anampa tu imamu anaenda kula hapa. Yaani hadhani kwamba aliingia uani hapo, alienda akachukua udhu pale, vifaa vyote hivyo, kuna mtu anasafisha pale, lakini anaona no. So, hata mali pia tutaulizwa namna gani uliichuma and then vipi uliitumia. Ni mali yako, lakini ina swali hilo. Haya ni maswali ambayo ni lazima Allah subhanahu wa ta'ala amuulize kila mja siku ya Kiyama. La mwisho, elimu yako. Swali la nne na la mwisho ni kuhusu elimu yako. Ulijifunza? Okay. Uliifanyia nini? Ulijifunza, so ulifanya nini? That's why khairukum man ta'allama alquran wa 'allama, mbora wenu, mbora wa wanadamu. Mtume anamtaja mbora. Kila kitu kina ubora wake. Okay? Ubora wa godoro, godoro fulani ndo linakaa sana, lina guarantee. Okay? Hivyo hivyo pia mbora wa wanadamu ni yule ambaye anajifunza Quran and then wa'allama, na akaifundisha. Tusijifunze kwamba kwa lengo la kwamba nisome mwenyewe, bali jifunze kwa lengo nifundishe. Nasoma Quran, lengo la mimi kusoma hapa, nina wanangu, nina wadogo zangu, wao niwafundishe. Ukisoma kwa namna hiyo utaelewa pia sana, tofauti na kwamba nikisoma nisome mwenyewe, that's why utarashia. Lakini ukijua kuna mtu anategemea nitamfundisha, hapo utachacharika ili uielewe vizuri. Hayo ni maswali manne. Hii ilikuwa ni katika ile darsa ya jana tulikuwa tukielezea hapa kuhusu mwanadamu. Lakini tusimamie hapo ili tuanze murajaa. Leo ni siku ya Aljumaa, alhamdulillah. Ni siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni tarehe ambayo amezaliwa.
Wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini isifike kwenye siku hii ukajikuta umekwenda kutenda dhambi. Itumie siku hii vizuri. Leo ni siku ya ni Ijumaa. Leo ni siku ya Ijumaa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiulizwa, Mtume alikuwa na tabia ya kufunga kila Jumatatu na Alhamis. Hizo ni sunna. Hakuna sunna ya kusema mimi tu na mpango tu wa kufunga Jumatano, yaani tu umeamua tu, sio kwamba hata ni masiku meupe, nimeshtuka zangu tu, wala hata sidaiwi Ramadhani, lakini nasema nataka tu nifunge Jumatano, nimeamua. Hakuna sunna hiyo. Hiyo itakuwa unaanzisha kitu kipya. Kuna sunna ya kufunga Jumatatu na Alhamis. Kwa nini Mtume alisema Jumatatu nafunga? Ni kwa sababu siku yangu niliyozaliwa, siku yangu niliyozaliwa, sio nafunga, na nyie pia fungeni. Okay? Ibada ya funga inafanywa kwa namna Mtume alivyofanya. Okay? Hii ni sharti la Waislamu. Haijatokea hapo kuna vita, labda kuna vita, Mtume akasema hii vita tufunge. Kuna ibada ni sunna, ni kufunga ni ibada, lakini haikutokea kuna vita Mtume akasema tufunge, kwa sababu inakuwa ni uzushi, ni jambo ambalo ibada ya funga ni ibada imekaa hivi. Tendo fulani lilihitajika kufunga, Mtume kashalieleza hapa tutafunga. Tendo fulani ni kuswali, tutaswali. That way kuna sunna ya kushukuru, kuna, lakini sio useme na mimi birthday yangu iko Jumatano nafunga. Hakuna hiyo. Hiyo sio. Tunafunga Jumatatu kwa sababu ni siku alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aliulizwa kwa nini unafunga Alhamis? Kwa sababu ni siku matendo yanapandishwa kwenda mbinguni. Kwa hizo ni sunna, tunaziita sunna, wala hatuanzishi kitu kingine zaidi hapo. Tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So isitokee hii siku ukajikuta pia ni umeingia mapenzi yale, hatusemi, unajua kuna mapenzi kuchupa mipaka. Sasa badala ya kudili na ibada ukajikuta umeingia kwenda kuserebuka kwamba leo na mwenzi Mtume. Subhanallah. Mtume alisema tena inasomwa kila Ijumaa. Naudhu billahi minash shaitani rajim. Ila nadhani nitakuwa nimeeleweka. Tuchukue mpaka hapo kwanza. Okay, tusitumie dakika nyingi ili tuweze kuanza na darasa letu leo. Tumalizie hizi alama za katika Quran, na Allah akipenda kesho insha Allah ndo nitatuma mtihani. Kesho ndo tutakuwa na jaribio letu la mtihani insha Allah. Huenda ni asubuhi tu kama umeamka ukakuta kwenye group tayari nimeshautuma. Subhanallah, nipoteza kalamu hapa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kama una swali lolote leo liulize. Hatutoweka maswali katika mtihani kuhusu zile tam. Natafuta kalamu hapa mara moja. Okay. Dakika chache niiname kuchukua kalamu hapa. Hatutaulizana maswali yale ya tama, kafi and hasan kwa sababu yale yanachanganya direct. Ikikuuliza lile tama, kafi and hasan aliyakuwa ipo kwenye wakfu, ipo kwenye ibtida, na imani utachanganya, lakini zile tuzichukue kama ziada, sababu wengi sana hawafahamu tafsiri pia, wengi bado tuko awali katika tajwid. So sana ni hizi alama ndo tutakazozitumia kwenye mtihani. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Tulimaliza hizi alama za kwenye mashafu ya Saudia, tulianza hizi za mashafu ya Indo. Okay. Na tulishamaliza mstari wa kwanza. Mimi sitokutumia hizi picha, maana nikikutumia hizi ni sawa na nimekutolea majibu. Kwa kama unaandika ni the best. Hii ipo kwenye kitabu pia. Kwa hizi za presentation hizi maswali yako hapa hapa. Okay. Haya, tuje alama hii ain.
Ain ni alama ya nini? Ain inamaanisha rukuu. Hizi ni kanuni simple sana, alama simple sana za kuhifadhi. Ain inamaanisha rukuu, hivyo tu. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha hichi. Hii Sheikh, nimesha share screen. Narudia rudia hapa, ain inamaanisha nini? Uje useme nikwekee, inamaanisha rukuu au i'tidal, uje useme i'tidal. Tahiyatu inamaanisha tahiyatu. Na tumesema hapa pamoja, ain inamaanisha rukuu. So usije ukawaza swala ukaanza kutaja ambavyo sivyo. Rukuu, ain ni kifupi cha rukuu. Okay. So hii rukuu inamaanisha nini? Kwamba niende kurukuu? Hapana, ni kituo, ni alama muhimu ya wewe kusimama. Ikiwa una swali unaweza kwenda kwenye rukuu hapo. Kama una swali ni sehemu nzuri sasa ya kwamba mada imekamilika vizuri na ninaweza kwenda kwenye rukuu. Okay? Hiyo ni alama ya ain. Sio hivyo tu, ikiwa una swali unaweza ukaitumia kama sehemu nzuri ya wewe kwenda kurukuu, lakini pia sio lazima, sio jambo la kwamba oh, kila unapoiona ain ndo hivyo. Bali ni sehemu tu, mada imekamilika, kiasi kizuri cha usomaji, hauchoki, yani kiwango muhimu kizuri tu ni peji umesoma kwenye raka yako, umeenda kurukuu. Okay. Na pia kina maana ingine, end of teaching. Ukiwa unasoma mwalimu anataka kufundisha kukuwekea leo niletee hapa mpaka hapa, tahfidh. Tahfidh haswa huwa viwango mwalimu anakupangia kutokana na hii. Okay, niletee leo hapa, anakuwekea pale mkato hivi, aya hii, and then anaenda kuchorea na huenda akakurukia, maana tahfidh page ni mtu anahifadhi kiwango cha chini sana. Page ni mtu anayeanza yani. Nimeshare tena screen hapo. Okay. Qafza qafza. Oh. Hii qafza hatujasoma. Afwan. Si okay, hii hapa. Afwan. Yeah. Okay, turudi nyuma kidogo hapa. Kituo cha qafza, hii qafza ndio jana, subhanallah, tulikuwa tujaisoma kabisa. Hata jana sikumbuki kama tumeisoma hii. Qafza chenyewe ni sawa na swad lam, ni sawa na swad lam. Okay, itakuwa nimesahau. Ni sawa sawa na swad lam ambacho chenyewe swad lam inatumika kule, tusisahau kule kwenye mashafu za Saudia wanatumia swad lam. Okay, kumbe tulisoma sana, lakini huku wanatumia qaf za. Sio kwamba inaandikwa qaf za hivi hivi maneno mawili, no, bali inaweza ukakuta kumeandikwa hapa qaf peke yake na hapa ukakuta kumeandikwa za peke yake. Okay, ukikuta za inamaanisha swad lam, ukikuta qaf inamaanisha swad lam. So swad lam tusisahau, kuendelea ni bora. Okay, yeah. Mfano yeah, mfano okay, tuweke mikono juu ili turuhusiane. Usi unmute tafadhali. Hii aya nahitaji tusome, lakini kwa kuweka mikono juu. Actually nadhani kuna ambao hata hatujawahi kusoma. Tunamaliza kozi. Maliza kozi Sheikh. Bado yuko backbencher huko nyuma mpaka nishuke mimi kutafuta huko chini. Tuweke mkono. Subhanallah, leo mimi sijui ni internet yangu naona nasikia tu milio ya mikono lakini sioni. Okay, bismillah. Ukhti Amina Ibrahim. Haya, aya ya pili hii ya chini hii nadhani ndio nyepesi.
Hichi wewe unaweza ukachagua mojawapo, lakini usisimame kwenye qaf au za.
Sawa.
Naam, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qalu sami'na wa asaina. Ndio hivyo ustazi.
Ehe, wa asaina.
Qalu sami'na wa asaina wa asaina wa ushribu fi qulubihim.
Yes, okay.
Hapo hapo.
Nataka mpaka hapo, hebu rudia sasa, unganisha mpaka hapo tu.
Mpaka wapi?
Mpaka hapo hapo.
Hapa qulubihim.
Fi qulubihim. Anza pale, pita qafu usisimame.
Qalu sami'na wa asaina wa ushri. Imetoka. Imetoka ustaz.
Afwan. Asalamu alaikum. Okay, nimerudi.
Salam.
Haya, bismillah, nadhani mtandao wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qalu sami'na wa asaina wa ushribu fi qulubihim.
Ya, barakallahu fik. Sahihi. Barakallahu fik. Umesoma vizuri. Hii tunaita qaf. Qaf ni 70 kuendelea and ni 30 kusimama. Haya. Tuendelee sasa pale juu. Hata kama jana tulisoma, lakini huu mfano sikumbuki kama tuliusoma. Muda mwingine unaweza ukakuta hii qaf au za juu yake ipo kabisa ile alama ya swad lam. So swad lam kuna muda na wao wanaitumia kwenye hii mashaf, lakini sana utakuta qaf au utakuta za. Ukizikuta hivyo basi jua tu ni vile vile usomaji wake ni ule ule hata kama zimebebanishwa. Okay, so tuendelee kwenye rukuu. Rukuu tumesema ni kituo, ni alama muhimu na alama nzuri ya wewe kusimama ukaenda kwenye kurukuu, au unataka kusoma leo nisome page, ni hifadhi page, ni alama nzuri ya wewe kuweka kiwango chako hapo, au labda page mbili, unataka kuchukua aina ya kwanza, aina ya pili, nadhani inakuwa ni page karatasi na kikitu kidogo hivi, kituo kizuri.
Kwa hiyo ustadhi, hata ukikuta kafu iko peke yake, maana yake kanuni ni ile ile kuendelea.
Yes.
So.
Ukute kaf peke yake au ukute za peke yake, kanuni ni ile ile, kuendelea ni bora. Alkhabithatu what oh. Alkhabithu wattayyibu walau a'jabaka kathratu alkhabith fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. Nikisimama hapa sio kwamba kisa ni aya ya 100, oh, 100 ni namba kamili. Muda mwingine unaikuta iko hata kwenye 102 huko 101. Kwa usiangalie 100 kamili no, bali ain popote unapoikuta ni maana imekamilika. Haya. Sad. Sad. Sad ni kinyume cha kama vile ilivyo qafa, na hii sad pia ni kinyume qafa. Qafa ni kinyume cha qafza. Usisahau qafa ni bora kusimama, hii qaf na za ni bora kuendelea. Sad. Sad pia ina kinyume chake. Okay. Brother, Brother Ramadan. Tuambie Brother Ramadan, Ramadan, hii swad ni kinyume cha ipi? Sijui umeshusha mkono. Haya. Brother Fahmi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Ni sadi ni dhidi ya ta.
Yes. Sad ni kinyume cha ta. Ehe, sad inamaanisha nini?
Sadi inamaanisha ni rukhsa kuendelea 90% na kusimama 10.
Barakallahu fik. Ehe, kuendelea so kama ilivyo ta kusimama.
Ni muhimu Kuendelea.
Yeah, ni muhimu kuendelea. Shukran. Mfano unaweza ukasoma hii aya.
Yeah.
Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر.
Aiwa, jazakallahu khair. Sahih. Sad ipo hapa. It means ukikutana nayo hii inakuashiria muhimu kuendelea, usisimame hapa. Maybe umesimama, basi rudi nyuma maneno matatu au mawili, unganisha. Min kulli dabbatin wa tasrifi riyah, hivyo. Alhamdulillah, shukran sana. Hiyo ni kinyume cha ta. Ta ni bora kusimama, muhimu kusimama. Tofautisha muhimu na bora. Okay? Yaani mtu anakwambia I say ni muhimu ukaja, ni muhimu sana ukaja, amekuthamini. Lakini anakwambia tu lolote ni bora tu, lolote ni bora tu, I say usiende, kwa sababu ta inaonyesha juu zaidi. Hii ni bora tu, basi it means wewe angalia uwezo wako, ni bora kuendelea au ni bora kusimama. Hiyo tunaipa 70, lakini hii ni muhimu inapewa 90. Lazima yenyewe ni daraja zingine ambayo ni 100. So hapo hujaambiwa ni lazima kwa sababu sio la mnaongelea swad, umeambiwa sio lazima bali ni muhimu. So ukisimama sio kwamba unapata dhambi la. Tuje kwenye hii ambayo yenyewe ndo lazima, la, alama ya la, you can't stop here. Sharti la hapa kwenye la ni unatakiwa uendelee, usisimame. Lakini kwenye mashafu ya huku okay, to unmute, labda kama una swali naweza nikakuruhusu, lakini to unmute. Haya, lakini kwenye mashafu ya huku wao hii la ni hivyo hivyo, uunganishe usisimame. Ukiikuta mwishoni mwa aya, lakini sasa kuna muda inaandikwa mwishoni mwa aya, hapo maana yake usisimame kwenye aya hiyo ukafunga mashaf, bali unaweza tu ukaweka kituo, lakini unavuta pumzi kuendelea. Okay, tutaona hapa mfano kwenye aya ipo katikati mwa aya hivi, sharti lake ni sisimame hapo. Walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha alhaq, hivyo nimepita hadi mwisho. Oh, okay. Hiyo ni la, nimejikuta nimesoma mwenyewe. Oh, okay, la basa. Lakini tumesema je, ikiwa ipo mwishoni mwa aya simama, lakini usikate usomaji. Simama lakini usikate usomaji. Mfano katika Suratul Mudaththir. Mfano katika Suratul Mudaththir, okay. Suratul Mudaththir Utimoza.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, bismillah, jaribu hiyo.
Bismillahi rahmani rahim. Waja'altu lahu malan mamduda.
Umesimama?
Wabanina shuhuda. Wamahhaltu lahu tamhida. Thumma yatma'u an azid.
Ya, barakallahu fik. Shukran. Okay. La hakadha, kwamba hii la sharti lake ni usisimame hapo, lakini ikiwa po mwishoni mwa aya simama, ila usimalize usomaji wako. Ikiwa ni katikati, unganisha hiyo sehemu bila kusimama. Okay. So hii ni tofauti ndogo tu mwishoni mwa aya. Kwa sababu gani? Kwa sababu imechukuliwa ni sunna kuanza mwanzoni mwa aya. Tulisema hivyo, mwanzoni mwa aya ni sunna kuanza. Inaweza ikawa ni mada inaanza mwanzoni mwa aya ni hasan. Usisahau hasan maana yake ni lafudhi, maana bado vimeorodheshwa mbele huko. Lakini so ni bora kwenye hasan tulisema urudie nyuma uunganishe, lakini ikiwa ni iko mwishoni mwa aya la basa. Waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda, lakini so uquit hapa no. Wamahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid, mpaka hapa la ipo la bado, lakini kuna qaf. Zote hizi zina maana moja. La ina maana usisimame hapa, ukaenda mbele. Kalla, ta maana yake ni muhimu kusimama. Qaf ina maana gani? Qaf ndo hizi huko, ni bora subhanallah, ni bora kuendelea. Qaf ina maana ya ni bora kuendelea. Okay, imekutana na la, so bado ni ile ile kwamba hapa bora zaidi. Thumma yatma'u an azida kalla innahu kana liayatina anida, hivi. Au ukisoma vile vile pia ni sawa, thumma yatma'u an azida kalla innahu, usomaji wote ni sawa. Ukisoma hivyo umeitumia la na pia umeitumia ukisoma the way ukakata hapa and then ukaendelea mbele umeitumia la, lakini ukisoma an azida kalla umeitumia la na umeitumia qaf, umekwenda kusimamia mbele. Link ustadi ulisema tuchukue cha juu yake. Yeah, tulisema uchukue cha juu yake. Hiyo ni muhimu, lakini kuna muda unaweza ukazitumia zote. Ukiona huwezi kuzitumia zote ndio chukua cha juu yake. Okay? Yeah. Wao kuviandika viwili hivyo pia wana maana, ukiweza kutumia zote ni bora, hiyo ni bora zaidi tena. Lakini ukiwa huwezi kuzitumia zote, tumia tu moja. Thumma yatma'u an azid, iliyoko juu unaitumia sahihi. Kalla innahu, lakini kuzitumia zote ni vipi? Thumma yatma'u an azida kalla, hivyo. Okay. Hii ni mashafu ya Indo. Haya. Baada ya hapo inafata sakta. Sakta huku inaandikwa neno zima hivi sakta, lakini hii ni kile kinyume cha sin. Kule tumeisoma tu alama ya sin peke yake. Huku unakuta imeandikwa kabisa kirefu cha sin. Sasa imeandikwa sakta. Sakta ni kirefu. Sakta ni a little pause, hakuna kuvuta pumzi. Kisomo ambacho hauvuti pumzi mpya. Mfano mwa aya hii. Ustaz, hii ain ni ile hizbu na hizbu ni sawa, hii hapa na hizbu ya zinaendana kiasi fulani, lakini hizi zipo nyingi kwenye Quran. Okay? Hizi zipo nyingi. Hizbu zipo kwenye juzuu zipo 8, lakini hizi zipo 557 kwenye mashafu nzima. So hizi zipo nyingi zaidi. Tunaweza tukasema ni kama zile, sababu hizbu kazi yake pia ni ile ile kufanyaje? Hizbu au makara ni sawa. Hizbu ni kukuonesha kiwango umefikia wapi, umefikia wapi. Na hii pia ni hivyo hivyo. Hii yenyewe sasa imeikata ile hata ya hizbu ni ndefu kidogo, hii yenyewe ni fupi tena. Okay.
That why haijatumika kama kuonesha alama ulipofikia, la, bali hapa sasa inatumika wewe tu kiwango unachotaka kusoma hichi ni kizuri kwako kwa kufundishwa, kwa kuhifadhi leo au kwa kusoma leo. Okay. Kwa ni kama hizbu, lakini hizi zimezidi kuwa nyingi, matumizi yake hayatofautiani. Unaweza ukazitumia hii ain, unaweza ukaitumia kama kufahamu ulipofikia, nimefika kiasi gani. Let's say maana ile hizbu moja kuianza mwanzo, ukianza mwanzo wa juzu, hizbu unaikuta kwenye robo ya robo, yani karatasi moja na kirobo, si ndio robo hii, robo ya robo hiyo, eh? Maana ukijumlisha tena karatasi moja na kirobo ndio inakuwa robo kamili nadhani, hapo inakuwa ni karatasi mbili na page. So hizbu iko hivyo, karatasi moja na robo na nusu page unaikuta hizbu, lakini hii unaikuta peji moja na kidogo. See? So unaweza ukaona kwamba hii sasa imeikata hizbu tena katikati. Okay, hiyo ni ain. Lakini tukija hii sakta, sakta yenyewe ni small pause. Hapa kuna ta, ta ikieleza ni muhimu kusimama, sakta ikieleza small pause, lakini kuma sio uvute pumzi mpya. Okay. So kisomo cha hapa unakuja kusimama lakini hauvuti pumzi mpya. So tumia cha juu hichi hapa, lakini vyote vyote unakuwa umetumia ta, unakuwa umetumia sin. Kitendo cha kusimama ni ta, kitendo cha kutokuvuta pumzi mpya ni hiyo sakta. Okay. Okay, brother. Haya, actually sijaona brother juu, naomba nichague hapa. Brother Uthman. Brother Uthman, mwacha kama upo sehemu nzuri, unaweza ukaisoma hii aya katika Suratul Kahfi. Haya. Ikiwa brother Uthman yupo sehemu hawezi kusoma, naam. Karibu.
Aya inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yeah,
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja.
So soma na tembele yake.
Qayyima liyundhira.
Okay, mpaka hapo hapo. So nataka uanzie hapa walam yaj'al, uje usimamie hapa kwenye qayyima liyundhira bila kuvuta pumzi hapa. Yani simama, kitendo cha kwamba hauvuti pumzi mpya. Brother Uthman. Anzia kwenye walam.
Wapi?
Hapa kwenye walam.
Mnawekea alama.
Haya.
Aha, okay. Walam yaj'al lahu iwaja qallima liyundhira.
Barakallahu fik. Umejitahidi. Let's say qayyima, lakini umesema qallima. Qayyima.
Qayyima.
Yes. Yeah. Kitendo cha kwamba hujavuta pumzi hapo umeweza. Hiyo inaitwa sakta. Shukran brother Uthman. Umejitahidi. Yeah. Nikisome tena na mimi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman. You see? Nimesimama lakini sijavuta pumzi mpya. Hiyo ndio inaitwa sakta. Alhamdulillah. So kuje kujaribu, naona tunaelewa wengi.
Ukiondoka kitanuini hapo vipi?
Ukiondoka
kitanuini, sipata tanuini hapo?
Ah, yeah, hapo inakuwa umeunganisha.
Si itakuwa ndo vizuri. Yaani ukiondoka kwa tanwini kwamba unaenda moja kwa moja hapo.
Hapo inakuwa hujasimama hiyo small pause.
Yeah, hapo inakuwa hujatumia sakta. Hapo unakuwa umetumia kituo gani hapo, brother bin Muhammad?
Yani nikusudia kwamba ukishafika hapo huo umesema tuunganishe usimame mpaka katika liyundhira.
Ah, sio uunganishe. Hiyo sio kuunganisha, unatakiwa uweke small pause. Yaani usimame bila kuvuta pumzi mpya. Simama ila bila kuvuta pumzi.
Sawa sawa, okay.
Yeah. Okay, shukran. So,
Je, kama ukiunganisha maanake unajua sema wasome mashairi wengine kama wakisoma labda wenye pumzi hapo, labda ukipita hapo, je, inakuwa vipi?
Yeah, hapo ukipita and then inakuwa tanwin iwajan qayyima.
Ewa.
Yeah.
Yani akiondoka kwa tanwin yani. Haina tatizo.
Japo haina tatizo, ila kuna alama ya toa kwamba ni muhimu kusimama.
Ndio.
Okay. Yeah, so unaweza
labda akitaka 10% hapo.
Ah, okay, unaweza ukasoma hivyo.
Yeah. Okay.
Unaweza ukasoma hivyo. Let's see the translate. Nadhani itakuwa bora. Tumebakisha alama chache. Tuione, hebu tukisema hii toa ni kuna alama hapo ya kuna alama ya to na kuna alama ya sakta. Let's see the translate kwamba okay, tunapo ni muhimu kusimama alama 90. Hebu tuione mada ya mbele na hii ya nyuma yake, tofauti yake inakuwa ni nini mpaka iwe alama 90. Suratul Kahfi, Allah anasema bismillahir rahmanir rahim. Mtandao wangu nadhani upo chini. Oh. Okay. Ila mashafu ya Saudia wenyewe wameweka tu sin hapo. Mashafu ya Indo naitaka hii. Dakika chache tutumia alama hizo. Allah. Okay, no doubt. Mtandao tunaona uko chini. Allahu Akbar. Oh. Subhanallah. Okay, na nikate nirudishe tena, ila nataka tuone tofauti ya ta na ile mim. Ta ni muhimu, lakini mim ni lazima. Mtandao wangu upo chini sana na sio kawaida, maana nadhani quality yangu hapa inaonekana vizuri. Yeah. Sijajua kwa nini, ni mushaf tu. La basa, naweza nikaisoma mimi mwenyewe kwenye mushaf ya kwenye simu, translate yake nitaisoma mimi mwenyewe kwenye simu. Tafsiri ya aya ya kwanza kwenda aya ya pili, kuna kituo cha ta hapo. Okay. Ya kwenye simu haina shaka, pia unaweza ukai open. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab, kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake kitabu, yani Quran. Walam yaj'al lahu iwaja, wala hakukifanya kina upogo, yani hakukifanya kina kona kona. Quran ambayo imenyooka hivi. Hapo kuna ta, ukiangalia hapo, na pia kuna sakta. Ni kwa nini ni bora kusimama? Sema qayyiman liyundhira ba'san shadida, kimenyooka sawa. You see, sakta. Walam yaj'al lahu iwaja, wala hakukijalia kona kona. Qayyiman liyundhira, okay, wala hakukijalia kona kona. Yani, na tafsiri hii upogo kwenye Qur'an imeandikwa upogo. Upogo ina maana ya sio kilichopinda pinda, wala hakukijalia kupinda pinda. Okay, alafu aya ya mbele yake inaelezea ndio hicho hicho cha nyuma, lakini in the way tofauti kidogo kwenye picha nyingine ya kukielezea ubora wake. Wala hakukijalia ni chenye kona kona, kimenyooka sawa, ili kitoe onyo kali kutoka kwake. So ukiunganisha moja kwa moja, wala hakukijalia kina kona kona, kimenyooka sawa, ili inakuwa Hakuna koma, hakuna nini. That's why small pause, wala hakukijalia kona kona, kimenyoka sawa sawa. You see hapo nimesimama wala hakukijalia kona kona, sijavuta pumzi mpya, alafu nikaweka hiyo tafsiri ya mbele yake. Look inavyokuwa perfect. Wala hakukijalia kona kona, kimenyooka sawa sawa. You see, tafsiri yake inakuwa imekaa nice na inaeleweka, tofauti na wala hakujalia kona kona, kimekaa sawa sawa ili kitu no, inakuwa hakieleweki mpaka uweke hicho kipause hapo, then unaendelea mbele. Ndio maana ya sakta, ili maneno yako pia yawe na maana nzuri. Tafsiri ya kwenye Quran huku imekataa. Haya, tumalizie ya mwisho ambayo ni sajda. Baada ya hapa insha Allah tutakuwa tumemaliza kozi yetu kwenye muhula huu. Hii alama ya mwisho ya sajda, do sujud. Hii ukiiona sasa, tulishaongea na huku hawaweki alama ya msikiti, bali wanaweka neno wayakhiruna liladhqani yabkuna wayaziduhum khushu'a. Inamaanisha go down and sujud. Sio kwamba umeambiwa sasa ndio ufunge mashaf, okay? Bali ni sehemu ya wewe ku go down and you sujud. Kwa nini? Kuna mada imetajwa hapo ya kusujudu. Sio huenda ikawa sio mwisho wa topic, lakini sehemu iliyotajwa hiyo ni kama mfano Suratul Inshiqaq, wa idha quria alaihimul qur'anu la yasjudun, na wanaposomewa Quran hawala hawahangaiki kusujudu. Una sujud and then you go, unaendelea na mada, bali alladhina kafaru yukadhibun, bali waliokufuru wao wanakadhibisha tu. Tunaona mada zinaendelea hizo hizo, kwa sio kwamba ni mada imeisha. No. Sehemu nzuri ya kujua mada imeisha ni ain, kituo cha ain. Sajda hii ni kwenda down na kusujudu and then endelea, na hapa ipo mwisho mwisho wa sura, that why usisimamie hapa bali go down sujud, alafu malizia sura. Hii ni alama ya kusujudu. Wala hata hatuwezi kusema hapo ina alama, maana na dua tulishajifunza nadhani. Hiyo ni kwenda tu down na kusujudu. Haya, combine. Muda mwingine unaweza kukuta hii haina shaka, na ndio tule tuliojifunza. Ukikuta zimebebana hivi ta na ain, kumbuka kwanza kituo cha ta kinamaanisha nini. Yaani una uwezo wa kuvitumia vyote kwa wakati mmoja. Ta ni muhimu kusimama, ain ni alama ya rukuu, sehemu nzuri ya wewe pia kusema kwa leo. Si kwa una uwezo wa kuzitumia zote. Ikiwa hauwezi kuzitumia zote, kama hapa zimekaa kabisa sambamba hivi, huwezi kusema natumia hii naacha hii. Ila ukikuta zimebebana, tumia ya juu. Hapa una uwezo kabisa wa kutumia zote. Ta nasimama, kisha naendelea aya ya mbele. Lakini ain kwa leo alama yangu imea kujifunza au niende kwenye rukuu. Okay. So unaweza kuona zinaendana maana.
Lakini mwalimu,
Alhamdulillah.
Lakini naona mara nyingi sana maimamu wetu kama wanaposwalisha sana sana wanakuja katika aya inayoandikwa hasa moja kwa moja sujudi, yani kama inasema sujudi basi inakuwa na sujudi, lakini kama hapa inakuwa napita tu, sijui inakuwa vipi au inakuwa
Aya inakuwa inasema kabisa sujudu.
Mfano la yasjuduna basi
Okay. Yeah, sahihi. Kama hapa yani kwenye hii aya hakuna neno sujudi, ndio ile imemaanisha.
Lakini sasa kutokana na hizi alama zinakuashiria kwamba wewe usujudi.
Yeah.
Mfano kama hapa khushua, khushua ni kusujudi, lakini sasa labda maana khushua ni hushu, ni kupwekesha fulani, au sio? Lakini sasa kama hamna nini hapa sujudi, na maana imamu anapita tu moja kwa moja.
Nyenyekevu.
Sasa sijui inakuwa vipi hapo?
Yeah, kwenye hii ni only I think ni hii mashaf tu peke yake. Hii mashaf haina alama kabisa ya kusema wamekuwekea kusujudu hivi. No, bali wao wamekuandikia neno. Ila hii ni sehemu ya tumesema sehemu ambayo kunakuwa kuna neno la sijida, mashafu ya Saudia wanapiga tu mstari pale. Alafu unakuta aya zingine
Kama kimsikiti hivyo.
Msikiti unakuwa aya za mbele sana. Aha, licha ya kimsikiti.
Licha ya kimsikiti, kimstari, naongelea kimstari. Na ni vile mashafu yangu nadhani hapa imegoma leo kabisa, haihitaji nisumbue nadhani. Lakini licha ya kimsikiti kunakuwa kuna kimstari, alafu ndo aya ya mbele unakuta kuna kimsikiti. Kwa kuwa ni darsa nadhani ya mwisho tumalizie hapa, alafu insha Allah nitawaonyesha hiyo. Na pia nisitoe hii. Tumalizie kwanza hapa kwenye hizi dakika zilizobaki. Mashafu ya Indo hawaweki nini? Wao hawakuwekei alama ya msikiti, bali wanakuandikia neno kabisa sijda, sajda, sujudu. Okay. Mashafu ya Saudia wao hawaandiki sajda, bali wanakuwekea kialama cha msikiti. Ndio tofauti iliyoko hapo nadhani. Alhamdulillah, na hizi ni alama zote tulizojifunza na tukasema alama hizi, hebu tuthamini hawa ambao wanaandika vitabu hivi, kukaa chini wakavitunga ndani ya miaka na miaka, ili wewe tu uje ukisome kwenye mwezi mmoja. Oh, hebu tilia maanani na zifanyie kazi, sio kwa tumezisoma and then baada ya hapa sami'na wa asaina, tumesikia na tumepita hivi.
Ustadhi, rudia hapo mashafu ya Indo na Saudia kuhusu hizo sujudu hizo alama.
Yeah, nimesema nataka ni share kwenye Quran hapa.
Masafu gani wanaandika, masafu gani ya nini?
So nataka nimalizie. Okay. Tushare mashafu yenyewe nadhani bismillah. Sasa hivi tuanze na bismillahi rahmani rahim. Mashaf. Subhanallah. Mtandao unasumbua sana. Ila fungua mashafu yako Suratul Isra, nadhani tulikuwa tunaisoma hapa. Mtandao wangu unasumbua, mashaf inagoma kuendelea mbele. Subhanallah. Okay, nadhani imekubali sasa hivi. Oh. Haifiki huku. Okay, naweza nikaelezea pia mashaf ya tofauti ya mashaf ya Saudia na ya Indo. Saudia mashaf yao neno sijda lazima liwepo, that way unaenda kusujudu, hilo neno linakuwepo pale, wanalipigia mstari, lakini unakuta aya za mbele bado zinazungumzia mada hiyo hiyo ya kwenda kusujudu. Okay, alama ya msikiti hawaiweki hapo, wanakuja kuiweka huku chini baada ya mada hiyo ya sijda kumalizika, unaikuta alama ya sijda kwamba sasa usio kasujudu pale kwenye umeona mstari, njoo sujudu huku ulipoona alama ya sijda. Subhanallah, mashafu imegoma kufunguka. Okay, nipata wazo lingine ni share mashaf ambayo sio ya online. Hii ni mashaf ya kawaida. Okay, hii mashaf haitumie MB hapa, ngoja ni share hii. Haya, let's see Suratul Isra, ndio hii tulikuwa tunaifanyia mazoezi hapo. Haya, hii nayo kuna alama tofauti kabisa. Allahu akbar. Haya, ninachomaanisha mimi ni hii. Hii mashaf si ya online, so alama unaweza ukaona iko tofauti kabisa, lakini Hashim ndo msikiti. Neno sijda ile hapa limepigiwa mstari hapa. Okay, neno sijda hili hapa sujada, lakini alama ya msikiti haiko hapa, alama ya msikiti iko huku, hii hapa. Hii ndo alama inamaanisha kusujudu. Ashumu umeiona msikiti, hiyo alama hapo wameichora bila internet. Aya nyingine, mfano aya nyingine Suratul Inshiqaq, nadhani sura katika juzu amma. Okay, yeah. Okay. Hapa zimefatana neno sijda na imefatana na kusujudu hapo hapo, kwa sababu aya mbele iko mada iko tofauti. Bali alladhina wa idha quri'a alayhim alquranu la yasjudun, kuna kimstari and then kuna alama ya sijda. Ikiwa mada inaishia hapo hapo utakuta hivi, lakini ikiwa haishii hapo hapo, that why kama kule kwenye Isra alama ya mstari unaikuta juu, unamaliza aya kadhaa, and then ndo unakwenda tena kukuta alama ya, unakwenda kukuta alama nyingine ya kusujudu. Kwa wanakuashiria pale juu ndo umepita alama ya sijda. Lakini huku unapokuja hizi aya zingine usisujudu hapa kwenye mstari, njoo sujudu huku ukimaliza mada hiyo ya za sijda. Neno sijda hili hapa, lakini kuna aya hii hapa katikati wa yakuluna subhana rabbina, utasoma na hii wa yakhiruna, hapa ndo utakuja kusujudu. Okay? Kwa sababu ni mwisho wa mada hiyo ya sijda. Nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka. So kwenye mashafu ya Indo wao wanakuandikia tu hapa as-sajda, hawakuwekei hata huu mstari. Wao tu wanakuandikia sijda kwamba hapa unatakiwa usujudu, ila aya kabisa iliyotaja sijda ipo nyuma huko. Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Kama kuna swali ili tumalizie wiki.
Na mstazi, kuna picha ilikuwa imedisplay hapo inaonyesha vitabu, sijui ungeelezea kidogo hapo, maana kuna wengine sisi ndo kwanza hapa tunaanza kusoma. Tukimaliza hii darasa inabidi tunaanza sasa kufunua vitabu upya, tusome mpaka tu nani tuwe vizuri zaidi hapo.
Ah, okay. Yeah, nilikuwa naelezea ni hivi vitabu. Vitabu vipo vingi sana vilivyoelezea hukumu za usimamaji. Alhamdulillah, na kwenye Quran unajua hakuna kitu kipya. That's why siwezi kusema mimi natunga kitabu changu alafu nakuja kukufundisha wewe. Nitakuwa nimefanya ghishi, si niseme nimefanya nini? Kwa sababu sihitaji kukufundisha kitu kipya. Ila nakufundisha kitu kile kile ambacho kimefundishwa na shekhe mwingine na shekhe mwingine mpaka kufikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So hivi ni vitabu baadhi ambavyo vilitungwa, Alwaqfu Alibtidai. Hii Alwaqfu Alibtidai ndo kile ambacho sisi tumekisoma kwenye Tamma, Kafi and Hasan. Alwaqfu utafahamu ni nini, Alibtidai, Alwaqfu ni kusimama, Alibtidai ni kuanza. So hivi ni vitabu vinavyokuelezea namna ya kusimama. Vyote hivi nilikuwa naelezea kwamba huyu ni mtu amekaa ametunga kwa muda mrefu vitabu ili sisi tuje tujifunze kwa muda mdogo. Mimi nimejitahidi kusummarize. Tukisema tusome hichi kitabu, hivi vitabu hapa, subhanallah, vina sherehe kubwa sana. Hatutomaliza ndani ya mwezi au miezi miwili kama tulivyofanya kwenye short course, lakini alhamdulillah na imani imeeleweka vizuri. So hiyo tunasoma ili na sisi pia tuendelee kusoma, isiwe kwamba nimeshafahamu basi. No. Naam bin Muhammad.
Hapa katika surati Furqan hapa haya kama ya 60. Manake sasa huu mstari inakuwa uko katika
Nitashia dua inshallah.
Huu mstari uko katika aya ya 59 au upo katika ya nambari 60? Kwa sababu ile
Okay, Suratul Furqan
Aya 59 na 60.
aya ya
59 na 60. Ndio 59. Wa idha kila lahum usjudu 60.
Okay. Aya ya 60.
Alafu na hapa juu hapa napo aya ya 59. Alladhina khalaqa samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyami thumma stawa ala al-arsh. Pana kituo. Lakini arrahmani fasalu bihi khabira wa idha qila lahum usjudu lirrahman. Hapa umeandikwa sujudu, wameka kistari hapa. Sasa hichi kistari ni cha juu au hapo katika chini sujudu?
Yeah. Oh, yeah. Oh, kawaida neno la Kiarabu, hii ni kanuni muhimu sana. Huwa tunaanzia kulia kusoma kwenda kushoto, eh? Wengi sana huwa wanachanganya, unakuta mtu anaambia soma, anaweza kaanza hivi anakuja hivi. No. Tunaanza huku kwenda huku. Si Kiswahili tumeshazoea pigia mstari neno tunapigia chini, lakini Kiarabu pia ni kinyume. Kama vile ulivyoona kinyume cha usomaji, hauanzi kushoto kama Kiswahili Kiswahili amesema, unaanza kushoto kwenda huku. Kiarabu unaanza huku kwenda huku.
Kushoto kwenda kulia,
Kwa hivyo hivyo pia ukiambiwa pigia mstari neno la Kiarabu usipigie chini, unapigia juu.
chini, juu. Okay.
Kwa kama kilivyokuwa kinyume cha usomaji na hivyo hivyo kinyume cha kwenye kuandika. Yeah, kwa unapiga mstari juu hapa. So hii mstari wa juu ni neno la chini.
Kwa hiyo hapa sujudu Okay. Kwa hiyo sasa kama hapa imamu akija Akifika mpaka hapa, lakini ndo haijamalizika hii, kwa hiyo hapa anaikata, anasujudi, au sio?
Sujudu ina mstari wa No.
Au
Hasujudu mpaka aone alama kabisa ya kimsikiti.
Lakini umesema kama saa nyingine zinapigwa mstari.
Okay. Yani okay, nieleweke vizuri. Yani sio kwamba ukiona mstari tu unasujudu, no. Wanapigia mstari kukuonesha neno sijida hili hapa, lakini usisujudu mpaka mada nzima uimalize hadi mwisho uone msikiti.
Ndio,
Ndio hivyo nilivyokuwa namaanisha, mpaka uone alama ya kimsikiti kwenye mashafu za Saudia, kwenye mashafu za Saudia.
mpaka uone alama ya kimsikiti. Ah, okay.
Ila Indonesia, Indonesia wao hawakuwekea alama ya msikiti, wao wanakuandikia tu neno asajida.
Ndio niko nao hapo. Sujudi.
Ehe, wao jiongeze kwamba hapa oh, neno hili limemaanisha nitakiwa ni sujudu basi.
Sawa, okay, shukran.
Okay. Shukran, jazakumullahu khair. Aha, naam.
Kwenye kadhalika na alwaqfu nabii kidogo ndo sijaelewa, au ndo kama kuendelea Jumatatu sijajua.
Kadhalika and wakfu nabii. Ya tulisema hizo za kwenye hizo wakfu nabii hizo tulisema hizo hazina umuhimu sana, hizo zimeongezwa, lakini yani hizo wakfu nabii tulisema, subhanallah, si tusemaje, haina dalili yani kwamba hapa ni wakfu nabii, hapa ni wakfu nini, bali hazina dalili. Wakfu Jibril, wakfu nini, wanazisema hivyo, lakini hii Qur'ani nzima imeteremshwa na Jibril na kumteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemsomea Jibril. So usomaji sahihi ni huu wa hizi alama tulizozisoma hizi hapa. Kwenye kitabu utakuta hiyo wakfu manzil, wakfu Jibril, wakfu nabii, lakini tumesema kabisa kwamba hizo ahofia tusijifunze kwa sababu hazina dalili ndani yake. Vizuri zaidi ni hizi alama hivi hivi, usomaji huu ndo amesoma pia Qur'ani yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay. Yeah. Shukran. Na inshallah mtihani utatoka tu kwenye haya hapa ambayo nadhani ndo ya msingi zaidi. Yale ya tama, kafi and hasan yawe ni tutayatoa, tutoacha, ni sehemu ya wewe kuimprove better, sehemu ya wewe kufanya maboresho yako, lakini sana ni haya ambayo tumeyasoma ndio yatakuwa na maksi mengi zaidi. Okay, tusimamie hapa na Allah akipenda.
Mwalimu, mwalimu, naomba mwalimu, naomba unisaidie.
Naam.
Naomba unisaidie katika mashafu ya tajwid. Kuna alama nimeiona, nimeshindwa kuelewa inakuwa inamaanisha nini.
Okay.
Ina mwisho wa aya wanakuwekea kiboksi,
Mfano
yani katika aya wanakuwa wanakuwekea kiboksi, maybe kwenye tanwini, yani unakutana na kiboksi.
Ya sahihi.
Sasa hicho kiboksi nimeshindwa kuelewa ni nini.
Nadhani hata kuna ukhti alinitumia. Unakuta kwenye mashafu ya tajwidi, ile mashafu ambazo zina rangi, mwisho wa aya anakuwekea labda fatha anaitia kiboksi, dhamma anaitia kiboksi, fatha tena anakuta imetia kiboksi. Ile inamaanisha usisimame na hiyo irabu hapo, ndio that's why inatiwa kiboksi. Okay, ile ipo kwenye mashaf za tajwid. Kile kiboksi inamaanisha hapo kuna hukumu tumesoma, fatha, kasra, dhamma, kasratain, dhammatain, usimame na nini? Fathatain usimame na nini? Kwa hiyo ukiwa unakumbuka kwamba fathatain natakiwa nivute madda, fatha, kasra, dhamma hizi natakiwa nisimame na nini, hiyo itakurahisishia wewe kujua okay, kiboksi nisisimame na hii fatha hapa, ndio iliyomaanisha pale. Okay.
Okay, shukrani.
Yeah. Barakallahu fik. Okay, so inshallah tutakuwa na likizo ya wiki moja. Nadhani wiki inayokuja hii hatutosoma, tutakuwa ni wiki ya kufanya usajili kwa ajili ya wanafunzi wapya alhamdulillah, ili tuje tuanze kozi ya tajwid. Na karibuni sana pia kwenye kozi hiyo, na kwa wale ambao wanahitaji kuboresha, huenda ulishawahi kuisoma unahitaji kuboresha pia, karibu, la basa, unaweza ukajoin bila shaka yoyote. Na kwa yule mpya kwenye kozi hiyo, basi mtihani ndio utatuongoza pia. Umeielewa kozi hii, unaweza wa kuendelea na mbele, la basa. Ni juu yako kukamilisha mtihani wetu vizuri. So tusimamie leo hapa.
Ustadhi, mwisho wa mtihani lini?
Mtihani ni hii weekend, tunatoa Jumamosi na Jumapili, siku mbili tu.
Siku mbili ukikaa vizuri, sababu tumefanya tayari marejeo wiki nzima hii, ilipaswa tufanye Ijumaa. Kwa hiyo Jumapili hii, Jumamosi na Jumapili tu tumefanya ili tuanze sasa kuunganisha wanafunzi wapya kwenye group na tuanze mada mpya.
Kwa hiyo inamaanisha ni kesho hiyo, kesho na kesho kutwa.
Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 5. Tupeane hadi tarehe 10, afwan. Hadi tarehe 10.
Tarehe 10 ndo tunaanza, sio?
Itakuwa juma ngapi tarehe 10? Jumatano?
Safi sana.
Nadhani. Inshallah tupeane hadi tarehe 5.
Kwa hiyo eh?
Hadi tarehe 5 inshallah. Tarehe 10, sorry, tarehe 10.
Ndio utakuwa mtihani au sio?
Mtihani nautuma kesho asubuhi inshallah. Huenda ukalala nikautuma usiku huu, lakini inshallah ukiamka asubuhi utaukuta kwenye phone, au kama sio usiku huu basi asubuhi utaukuta tayari upo kwenye group.
Okay, sasa kama mfano unataka kuendelea moja kwa moja inakuwa kama vipi?
Mwalimu, salamu alaikum mwalimu, kabla hujaondoka.
Okay. Tumalizana na brother Muhammad. Unasema ukitaka?
Yaani sisi ambao tunaoendelea ni wapi tumeingia, lakini sasa ndio tushamaliza kozi. Kwa hiyo tunaendelea kupata kozi nyingine. Tukawa tuko katika yale yale malipo tunaendelea tu. Si inakuwa ni joint moja kwa moja au kuna kwamba lazima uombe?
La basa. Hakuna shaka kwa yule ambaye yupo ndani ya group, yeye sio lazima aseme atatuma maombi tena ya kujoin, hapana. Bali mimi mwenyewe nitakutafuta pia private kukujulisha, bwana, kozi ya mbele inaanza, confirm ikiwa uko tayari kujoin. So la basa ikiwa wewe upo ndani ya group, mimi mwenyewe nitakutafuta. Lakini yule ambaye anajiunga tena ndo anatakiwa atume maombi.
Je, kama hivyo hivyo tulivyosema kwamba tarehe 10 najumu kama ndo tutaanza hilo darasa. Lakini sasa mimi tarehe 9 au tarehe 10 hiyo hiyo nikatuma ile pesa ya fee. Sina maana tayari nitakuwa nishajiunga moja kwa moja, haitakuwa na haja tena.
Utakuwa umejoin. Yeah, la basa. Alhamdulillah, kuna wanafunzi yani hata mwezi tu ukianza, mwezi tu unaanza tarehe 1 tayari ameshatuma ada. Yani nadhani ni system mtu kajiwekea, mimi nataka nilipe ada yangu kila mwisho wa mwezi. Hakuna shaka.
Ndio hivyo. Okay,
Hakuna shaka.
Mwalimu, na mimi kidogo please. Salamu alaikum.
Naam, Mufti Kashbura. Wa alaikum salam. Karibu.
Sasa waona mimi sasa ndo narudi nyumbani. Tangu saa hizo naibiaibia tu huko mabarabarani.
Okay.
That's why ndo nikakwambia bora mimi nirejeshe huko darasa ya kwanza, maanake si saa hizi ndo ile darasa ya kwanza yaanza.
Sahihi, sahihi saa 4. Yeah.
Japo kuwa hizi huwa nasikiza na nini, lakini napenda niweko kama unavyoniona, huwa ndo hivyo, niko barabarani barabarani, lakini niko
Uko kwenu mchana.
na huwa napenda huku kuchangia.
Sahihi, hamna shaka.
Halafu yo kheri inshallah. Ni hivyo.
Yeah, la basa. Shukran sana na Allah walipe kwa mchango wenu. Actually ni ina thamani kubwa sana kwetu sisi.
Asalamu alaikum Ustaz.
Ada unayoitoa ina thamani kubwa sana kwetu sisi. That's why tunazidisha juhudi zaidi. Wa alaikum salam. Naam, brother Abdul.
Nilikuwa nauliza hiyo kozi ya tajwidi kama ulikuwa umeshasoma awali, umesoma tajwidi, ukasoma makharij, ukasoma sifati za herufi, unaweza pia ukajoin pia ukaboresha usomaji ya darasa.
Yeah. Yeah.
Hebu
Ukihitaji nadhani nimelielewesha. Yaani iko hivi, huenda ulishasoma lakini unahitaji ujoin, hakuna shaka. Unaweza ukajoin vile vile. Ni vile vile utailipia tu ada yake. Ili labda wewe umepata mtihani wetu wewe 50 ya 50. Hapo ndo kunakuwa na punguzo kwako. Yeah.
Okay,
Nadhani itakuwa nimejibu wote.
Mwalimu, vipi kuhusiana na vyeti wale uliosema kwamba watapata certificate?
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum.
Yeah, nijibu hili pia nilikuwa nalisahau la certificate sahihi. Baada ya mtihani huu, that's why nataka tumalize hiyo tarehe 10 vizuri. Insha Allah kwenye huo mwezi wa kwanza wa kozi tayari tutakuwa tayari na tutataarifiana namna gani tunavipata vyeti vyetu. Ila tumeonelea ni itakuwa sio vizuri, wengi wako nje ya nchi, wengi wako mikoani, wengi wako sehemu mbalimbali. Kwa sisi tutakutumia mwenyewe huo mtihani. Bali insha Allah, Allah akipenda tutakuja kuanzisha darasa la live, na hilo ndo tutakuja kuitana pamoja. Hapo tutakuwa sasa tunajua kwamba tuna klasi ya live ambayo yuko mbali atasoma online na ambayo yuko karibu yeye itakuwa naye darasani. Lakini kile cheti kutokana na marks zinahitajika marks 60, kuanzia aliyopata 60 basi yeye atakipata cheti chake, hakuna shaka yoyote. Nadhani nitakuwa nimeelewesha kwenye hilo.
Okay, sawa, inshallah tumeelewa hiyo.
Okay, inshallah tajuzana vizuri, tajuzana kwa wale ambao tuko Dar es Salaam, lakini tulilionea hivyo, japo brother alishajitolea sehemu yake ya restaurant tuitumie, so tutaangalia pia tunafanyaje hapa, kwa sababu kozi itakuwa imeanza, that's why nahofia.
Tunasimama na sukune kwenye fathaten na kasraten na dhumaten.
Oh, usichanganye, fathateni inasimama na mada.
Mada, okay. So ni fatha moja ya kuvuta.
Yeah.
Okay, ha. Yalla.
Shukran wa jazakumullahu khair. Tushikilie hapo aliposema ukti, huenda ukalikuta kwenye mtihani.
Okay, see you in Jannah.
Rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam. Insha Allah tutaonana Allah akipenda tarehe 15. Insha Allah.